Babu, habari ya leo?
Mzuri.
Leo tumekuja tukutembelea hapa kwa shamba. Kila kitu iko sawa?
Hapana saya.
Shida iko wapi?
Shinda iko ni ya ukulima hii wa viazi. Hii ni mara ya pili shamba hii kupanda viazi. Mara ya kwanza pia mvua ilinikuta ikaoza nyingi nyingi ikaoza. Nikatoa tu kitu kama mbegu ya kupanda. Lakini kwa bahati nzuri mbegu nilipata. Hii sasa mnaiona nimepanda kutoka mwisho mpaka mwisho ingine ile.
Hii ni eka ngapi ya shamba?
Eka tatu na kuota. Na wakati nililima mara ya kwanza trakta ilinishukulia pesa nyingi sana. Sababu wameshaongeza bei ya diesel. Unasema shauri ya diesel. Sasa kulima miaka ingine tulikuwa tukilima mara ya kwanza ni na 6,000.
Kwa hii eka tatu.
Sasa ni eka moja mara ya kwanza ni 8,000. Ukihesabu 8,000 ni 20,000 tuseme na zaidi.
24. 3 acres.
Unaona? Alafu fertilizer pia, fertilizer na kwangu shinda kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu badala ya kununua fertilizer hapa engineer, fertilizer ile ya serikali inakuja inaletwa Naivasha. Ni kukondesha gari kama hii. Kwenda mpaka Naivasha kurudi ni hasara. Hiyo ya kwanza ilienda, sasa ya pili bado naona itaenda. Kwa sababu sasa nikiangalia mimi mwenyewe, unajua hii viazi yote kupanda kutoka hapa mpaka mwisho ni watu ya kibarua. Watu ndio wanafanya kazi, sio mimi kwa mkono yangu ati niweze. Nikitoa ile nilipatia hawa pesa ya tractor, ya fertilizer, wafanyikazi wengine, na wakati wa kuja kutoa hii hakuna faida nitapata.
Na hapa ni variety gani umefanya?
Shangi na hii ingine nyeupe na hii ati ya chips inasikianga.
Ya chips. Ndio hii ya chips. Hii yenye tunapenda kula Nairobi ndio hii maki.
Sina nasikia ndio hiyo.
Wakati kama sasa ambapo kuna floods, kuna ule mkulima anataka kuelewa utapata hasara kama gani?
Kitu kinafanya nijue nitaenda hasara. Sasa mimi mwenyewe nikitembea hapa ndani, mahali iko maji, pengine nakuta viazi imeoza. Wakati wa kushimba hiyo viazi, najua siwezi kushimba na kuweka kwa gunia na kwenda na kupeleka. Ni kuweka. Kuweka ikipata na jua na imeharibiwa na maji ndani, itaanza kuoza. Hiyo ndio itakuwa shinda. Nikiweka kwa gunia, nikitoa kwa shamba nikiweka kwa gunia, mwenye kununua akipata ile imeoza, atafikiri gunia yote imeoza. Akitoa mbili tatu nne, si atakataa hiyo viazi yangu. Sasa hapo ni hasara.
Hebu tufanyie hii kahesabu kadogo ya kama hakuna floods ama hakuna changamoto kama hii, ukipanda hii variety ya maki kwa eka moja, kama kila kitu iko sawa, unaweza pata kama tan ngapi hivi ya viazi yako ikiwa vizuri? Ndo tuangalie wakati kuna shida kama hii inaweza pungua hadi ngapi.
Sisi tunapimanga nini hii? Magunia tunaweza pata magunia 50 wakati mzuri.
Wakati mzuri kutoka kwa eka moja. Na sasa kukiwa na shida kama saa hii, unaona unaweza pata kama magunia ngapi?
Hayo siwezi kupata hiyo. Hii itakuwa nyuma kabisa. Sababu ikiwa sasa nikitoa moja hii mzuri au tatu, ingine inakuwa ile nini ndogo ndogo.
Alright.
Sasa hiyo ni hasara.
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 Alright. Na kwa sababu sasa hii shida ya mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambayo itakuwa inafanyika kwa sana, kwa sababu it's a challenge that the world is facing. Unaona, moving forward ni nini tunaweza fanya ndio wakulima at least kukiwa na changamoto kama hii wakuwa wamejisafeguard kiplani?
Mimi nafikiria ni mtu kuwa na amewekea hii shamba yake insurance. Ikipotea at least pengine hiyo insurance walipe. Ikiwa mzuri ni sawa. Ikiwa imeharibika walipe. Shida ingine kwangu mimi, dawa pia na kwa gari na kishaongeza bei zaidi. Sasa ni lazima tunyunyuzie dawa wakati wa baridi. Hapa Kinangop ni baridi baridi. Ukiweka pombo chini basi ujue itaharibika.
Kwa hivyo tuangalie hiyo masuala ya wakulima kuchukua agricultural insurance na pia waangalie hiyo mahali ya dawa.
Bei ya dawa pia na fertilizer kuleta kutoka mbali.
Aha. Right.
Kutoka Naivasha ni gharama kubwa sana.
Sawa sawa. Asante sana babu kwa kutuongelesha, na tuna hope kwa masiku zikiendelea huko mbele mambo itakuwa sawa, si ndio?
Asante. Tuombe Mungu iwe sawa.
Itakuwa sawa. Alright, thank you so much, babu.
Ukulima tunapenda kulima, si unaona tu.
Oh, unapenda kulima eh? Na si unaona tunawategemea ndo tukule chips mzuri.
Ndio ni sawa.
Aha.
Kama ningeona yote ni nzuri, ningefurahi hata roho yangu na kwa msafi.
Sawa.
Lakini sasa naidama upande mwingine. Sababu nikiangalia hasara nitapata, nitaleta tena watu hapa kuchimba. Kama iko viazi ni sawa, tawalipa na mimi nifate faida. Lakini wakija watoe, niwapatie, mimi nikose, Sasa ni hasara.
Alright.
Ndio naona.
Na wewe kama mkulima uko kwa cooperative society?
Ndio.
Alright. Tatuambia umepitia advantages gani kwa kukua pamoja na wakulima wengine kwa cooperative society, na cooperative society yenu inaitwaje?
Turaga Farmers.
Turaga Farmers.
Turaga Farmers.
Right.
Mimi niliingia Turaga Farmers 1964. Wakati niliingia hapa, nikaingia kwa cooperative wakati huo. Cooperative uzuri wake ni watu wakikusanyika wakiwa wengi, wanaongezana akili. Tena kitu wewe unatoa kidogo, yule mwingine kidogo, tunajaza kama ni lori inaenda. Lakini mimi mwenyewe nitashindwa na kupeleka yangu peke yangu.
Kweli. Alright.
Hata tukiungana na watu wengi na wakikubali tupande, kama mimi nikipanda shamba hii, yule mwingine ingine, yule mwingine ingine, sasa itakuwa ni vizuri.
Great.
Lakini mtu najua mtu akikosa, nikilima nikose, nikilima mwaka, tamu ya pili nikose, sasa nitakufa moyo. Nikiacha mwingine naye anaendelea, anapata hasara kama mimi, naye nawacha, anajua shinda.
Zungumza na yule ambaye bado haamini umuhimu wa kukua kwa cooperative society, bado yeye anaona mimi nataka kujifanyia kitu peke yangu, unaweza mwambiaje hasa wale vijana?
Ukiwa peke yako huwezi kupeleka gunia 20 Nairobi, kutoka hapa mpaka Nairobi itakuwa shinda. Lakini wewe na mimi na mwingine na mwingine itakuwa rahisi. Gari itakuwa transport tutafanya moja, itaenda mahali moja, na hiyo pesa itakuja ikipitia kwa bank. Ukitoa labda utabakisha kidogo ya kesho. Lakini ukiuzia mwenye barabara kutembea na kupatia cash, mweweka mfuko hii na ingine natoboka.
Umia.
Unaona? Hiyo ndio shida.
Pesa ikae kwa mfuko.
Cooperative ni mzuri. Cooperative ikiwa na viongozi wazuri wanafanya biashara nzuri, cooperative ni mzuri. Muungano wa watu wengi ni mzuri kushinda mtu mmoja.
Asante sana babu kwa kutuongelesha.
Haya.
Tumesikia hiyo maneno ya cooperative society venye inasaidia wakulima, na in the future tuangalie sana tufanye agricultural insurance ndo tusipitie hasara kubwa kama hii, si ndio?
Hiyo ndio tatufaa.
Sawa.